Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambayo hii ya leo tunamzungumzia mfalme King himself, hapo tunamzungumzia Ali Saleh Kiba almaarufu kama King Kiba. Sasa ukiangalia katika maisha kwa kawaida, ukitazama wasanii ambao wako juu sana kama vile Alikiba jinsi alivyo na ile status aliyokuwa nayo, basi moja kwa moja unafahamu kabisa kwamba wadada nao pia huwaga hawachezi mbali. Sasa kilichotokea ni kwamba leo hii na nimeamua nikuletee listi countdown ya wasichana ambao wameshawahi kuwa na mahusiano au wale tunasema kwamba wasichana ambao wameshawahi kudate na Alikiba katika maisha yake ya sanaa. Kwa hiyo tunazungumzia wasichana wale ambao ni maarufu tu. Na like nikupe tu kama spoiler alert ni kwamba Alikiba ni msanii ambaye ni msiri sana, lakini ukiachana tu na usiri na vitu vingine kama hivyo, basi ufahamu kabisa kwamba kama Alikiba hajawahi kusema kwamba ana date msichana yoyote yule, lakini wale wasichana huwa wanasema wenyewe kwamba wameshawahi kudate na Alikiba. So wasichana wale ambao wameshawahi kusema hivyo, basi ndo leo nakuletea listi ya wasichana hao maarufu ambao wameshawahi kuadmit katika media kwamba wameshawahi kuwa na mahusiano ya karibu kama vile mapenzi na mwanamuziki huyo nguli hit song hitmaker wa wimbo wa Kadogo. So leo hii ngoja tuanze moja kwa moja na msanii wa kwanza kabisa ni Lulu Elizabeth Michael. Kuna kipindi fulani hivi Alikiba ilikuwa kuna tetesi zinasambaa sana kwamba Alikiba ana date na Lulu, lakini kama kawaida ni kwamba Alikiba huwaga anafanya vitu vyake low key, hakuna atakagi kabisa watu wafahamu, na yeye anachotaka kufahamu ni ngoma tu, yani zikiwa zikidondoka mitandaoni. Lakini Alikiba alikataa, lakini Lulu alishawahi kuadmit na kusema kwamba alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Alikiba, lakini yakaisha. Kwa hiyo sasa hivi maisha yanaendelea. Ukiachana na Lulu, kuna msanii mwingine ambaye yeye ni pia anatokea pande za tasnia ya movie, ambapo hapa moja kwa moja tunamzungumzia Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper ni kwamba alishawahi pia na yeye pia kukubali kwamba ameshawahi kutoka na kimapenzi na Alikiba, lakini ni kipindi cha zamani sana. Kipindi hicho hapo katika harakati za kuingia kupata ile platform, yani kutengeneza ile kuingia katika spotlight, yani kuwa watu maarufu. Walikuwa hapo katika tasnia zao kama kawaida, lakini walikuwa hawako na majina makubwa kiasi hicho, ndo walikuwa wana date pamoja. So mwingine ni Mama Myra, yani Gigy Money. Hapa pia Gigy Money naye pia alishawahi kuadmit kwamba ameshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii huyo Alikiba. Ukiachana na Gigy Money, kuna msanii mwingine anakwenda kwa jina ambaye sasa hivi yeye alikuwa ni bongo na pia vile vile alikuwa ana deal na Bongo Flava, lakini kwa sasa amekuwa ni mheshimiwa na anafanya kazi za kiserikali na yupo sehemu nyingine kabisa sasa hivi anatumikia wananchi wa Kisarawe. Hapa namzungumzia Jokate. Jokate naye pia alishawahi kuwa na mahusiano na Alikiba, na hiyo ilishajulikana karibuni Tanzania nzima na labda East Africa nzima walikuwa wanafahamu kabisa kwamba Alikiba ana date na Jokate. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya muda kidogo, lakini kama kawaida Alikiba alikuwa anajitahidi sana kuweka mambo chini ya carpet, lakini kwa msanii mkubwa kama yeye kuweka vitu siri huwaga ni ngumu sana, lazima watu watachimba chimba na nini mpaka ijulikane. So baada ya muda, lakini kilichotokea ni kwamba kipindi bado zile tetesi za Alikiba kuwa na Jokate zikiwepo, ndo ile ghafla tu ikatokea kwamba Alikiba Aprili mwaka 2018 Alikiba akatangazwa kwamba ikafahamika kwamba anaoa na anaoa kutoka pande za 254, yani Kenya, Mombasa, ambapo amemoa bibie Amina Khalif ambaye ndo sasa hivi ndio shemeji rasmi kabisa wa Watanzania, shemeji rasmi kabisa wa King wa Team Kiba, ambaye anatokea pande za Mombasa, ambaye anakwenda kwa jina la Amina Khalif. Kwa hiyo huyo ndo mke wa Alikiba ambaye yuko naye kwa sasa, na huyo ndio amekuwa public na kila kitu kimewekwa wazi, kila mtu afahamu, kwa sababu ndiye mke halali kabisa. So hiyo ndo listi ndogo tu ambayo nimekutajia ya wasichana ambao wameshawahi kuwa na mahusiano na Alikiba mpaka hivi sasa amekuwa ni mume wa mtu, mume wa Amina Khalif. Na Akiwa kama star nikaona bora nikudondoshee vitu kama hivyo, details kama hizo. Basi na wewe pia unaweza ukashare, ukadondosha like, ukacomment hapo chini, nitakuwa nikireplay kila comment nitakayokuwa naiona. Na spoiler alert ni kwamba inasemekana kwamba ALIKIBA ni baba mtarajiwa, kwa hiyo anatoka Prince very soon atakuja. Kwa hiyo kwa wale watu mashabiki wote mnaweza kumdondosha comment hapo chini na nini na vitu vingine kibao, nitakuwa nikireplay na kusoma kila comment nitakayokuwa naiona. So Prince is coming. Usiache kusubscribe, make sure ili uwe karibu na sisi, basi subscribe hapo chini, bonyeza button iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele ambayo inafuata hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.